Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254, na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254. Hatimaye seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ametoa onyo kali kwa wale ambao ni magavana wa Azimio la Umoja ambao wanapinga utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na seneta huyo ambaye ni wa Kericho, amefunguka na kuweka wazi kwamba itakuwaje wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja ama magavana wa Azimio la Umoja wanataka waweze kufanya maendeleo katika kaunti zao, wakati ambapo wao wenyewe wanaenda kwenye mikutano ya Azimio la Umoja kisha kumpiga vita Rais William Samoei Ruto. Kulingana na Aaron Cheruiyot ambaye ameweka wazi kwamba sasa inafaa yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua aweze kuwapiga marufuku wale magavana wa Azimio la Umoja ambao wanahudhuria mikutano ya Azimio la Umoja kisha baadaye wanakuja kuomba usaidizi kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na Aaron Cheruiyot anasema kwamba sio vizuri, na anasema kwamba sasa magavana hao wanafaa kuweza kufurushwa, kwani hawafai kuomba usaidizi kutoka kwa serikali, kwani wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba kama wewe ni gavana wa Azimio la Umoja basi hufai kuweza kuhudhuria mikutano ya Azimio la Umoja, ama unapohudhuria mikutano ya Azimio la Umoja basi hufai kuweza kuenda kuomba msaada kutoka kwa serikali ya Rais William Ruto. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, magavana wa Azimio la Umoja hawafai kuhudhuria kongamano ama mikutano ya Azimio la Umoja? Na je, endapo wanahudhuria mikutano hiyo, je, wanafaa kuenda kuomba usaidizi kwenye serikali ya Kenya Kwanza? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.